Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapa tunaambia kwamba maelfu ya waandamanaji wameandamana nchini Ufaransa kupinga kuteuliwa kwa Barnier. Maelfu ya watu wameteremka mtaani leo hii katika mji mkuu wa Ufaransa Paris kwa maandamano ya kupinga uamuzi wa Rais Emmanuel Macron wa kumteua mwanasiasa katika mlengo wa kulia Michel Barnier alikuwa waziri mkuu. Macron alimteua siku ya Alhamisi Bwana Barnier kuwa waziri mkuu baada ya miezi miwili ya jitihada za kumaliza mkwamo wa kisiasa uliotokana na uchaguzi wa wabunge ambao haukutoa mshindi wa moja kwa moja. Vyama vya mlengo wa kushoto ambavyo vina idadi kubwa ya viti bungeni kuliko katika kambi nyingine za kisiasa vilitarajia kupata nafasi ya kutoa waziri mkuu. Uteuzi wa Bwana Barnier, mwanasiasa mfahidhina aliyehudumu wakati fulani kama mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Ulaya kwenye mazungumzo ya Brexit, amevighadhabisha vyama hivyo na ameapa kufanya maandamano pamoja na mgomo. Tukitoka Paris twende moja kwa moja mpaka Vietnam ambapo tunaambiwa kwamba kimbunga Yagi kimesababisha vifo vya watu wanne nchini Vietnam. Mamlaka nchini Vietnam zimesema kwamba dhoruba iliyotokana na kimbunga Yagi imewaua watu wasiopungua wanne na kuwajeruhi wengine 78 kaskazini mwa taifa hilo. Kimbunga ambacho kimetajwa na mamlaka za Vietnam kuwa ndio kikubwa zaidi kuipiga nchi hiyo katika kipindi cha miongo kadhaa iliyopita kiliwasili kaskazini mwa nchi hiyo mchana wa leo baada ya kufanya uharibifu nchini China pamoja na Ufilipino. Kimepiga miji miwili ya Kanchin pamoja na Hippogon kikisafiri kwa kasi ya kilomita 149 kwa saa. Safari kadhaa za majini zimesitishwa katika mji mkuu wa nchi hiyo kwenye shughuli nyingi za utalii na kutembelea kisiwa cha Hanlach ambacho ni moja ya furahi za ulimwengu. Wanasema hapo siku ya jana kimbunga Yagi kilifanya uharibifu mkubwa wa miundombinu ya nishati pamoja na barabara kwenye kisiwa cha China cha Hainan, pamoja na mamlaka zimesema watu wawili walifariki. Na tunaambiwa kwamba Papa Francis amesema kanisa nchini Papua Guinea liwasaidia wanawake. Papa Francis aliye ziarani nchini Papua Guinea amelitolea wito kanisa katika taifa hilo la kanda ya Pasifiki kuwaweka karibu wanawake waliotengwa na jamii au kufanyiwa vitendo vya kikatili. Papa Francis ametoa rai hiyo baada ya kusikiliza simulizi za mandhari ambayo wamepitia wanawake katika nchi hiyo ambako ukatili dhidi yao unatajwa kuwa ni zaidi ya mara mbili ya kiwango cha maeneo mengine duniani. Wengi hushambuliwa kwa kutuhumiwa kwa uchawi pamoja na ushirikina na kisha familia zao huwatenga. Baba Mtakatifu Francis amesema ni wajibu wa kanisa kuwaweka karibu waathiriwa wa vitendo vya aina hiyo kwa kuonesha upendo na kufanya mema. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, wanasema asilimia 60 ya wanawake nchini Papua New Guinea hupitia aina fulani ya unyanyasaji wa kimwili au kingono kutoka kwa wenza wao. Na twende paka nchini Algeria ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo inasubiri matokeo ya uchaguzi wa urais. Raia wa Algeria wanasubiri matokeo ya uchaguzi wa urais uliofanyika leo hii Jumamosi, ambao utaamua mwanasiasa atakayeliongoza taifa hilo la kaskazini mwa Afrika kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja. Zoezi la kupiga kura lilianza mapema majira saa 2 asubuhi saa za Algeria na limehitimishwa saa 11 jioni. Matokeo ya mwisho yanatarajiwa kutolewa siku ya kesho Jumapili. Rais aliye madarakani anatazamiwa kushinda muhula wa pili madarakani akishindanishwa na mpinzani wake anayechuana naye ni Abedi Hassani anayeegemea siasa za dini ya Kiislamu na mgombea wa kambi ya Horst Yusuf Kamali. Kiongozi huyo aliingia madarakani Disemba mwaka 2019, kiasi mwaka mmoja tu baada ya maandamano ya umma ya kumlazimisha aliyekuwa rais wa nchi hiyo kujiuzuru. Anatumai safari hii raia wengi watajitokeza kupiga kura kufuatia idadi ndogo ya wapiga kura katika uchaguzi uliopita. Na kule nchini Sudani tunaambiwa kwamba familia zimekimbia mapigano kaskazini mwa Khartoum. Mamia ya familia zimekimbia wilaya ya kaskazini mwa mji mkuu wa Sudani Khartoum leo hii Jumamosi kufuatia kuongezeka kwa mapigano kati ya jeshi pamoja na wanamgambo RSF karibu na kambi moja ya jeshi. Mashuhuda wameliambia shirika la habari la AFP kwamba hali imekuwa ni tete katika wilaya ya Baksis pamoja na pande hasimu zinazoshambuliana vikali. Mkazi mmoja amesema tangu mapema leo hii asubuhi jeshi limekuwa likivurumusha makombora kuelekea kusini magharibi.
Mwa jeshi hilo, huku ndege za kivita zikionekana kila wakati katika eneo hilo. Shuhuda mwingine amesema kwamba wanamgambo wa RSF wamezishambulia nyumba za watu na wamewakamata raia wengine na wamewaua. Mapambano hayo yamezilazimisha familia nyingi kukimbia zikiwa zimebeba vitu vichache pekee kichwani. Mapigano kati ya pande hizo hasimu yamezuka Aprili mwaka jana na tangu wakati huo yamesababisha vifo vya mamia ya maelfu ya watu na mamilioni wengi wameyakimbia makazi yao. Na taarifa ambayo imetufikia hivi sasa punde tu tunaambiwa idadi ya watoto waliofariki katika mkasa wa moto nchini Kenya wamefikia 21. Idadi ya watoto ambao wamefariki katika mkasa wa moto nchini Kenya imefikia 21 huku 17 wakiwa hawajulikani waliko, amesema msemaji wa serikali Isaac Mwaura. Awali mamlaka nchini Kenya zilisema kwamba uchunguzi wa vinasaba DNA utaanza siku ya Jumatatu ili kubaini miili ya watoto waliofariki katika mkasa wa moto katikati mwa nchi ya Kenya. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaongezeka miongoni mwa wazazi ambao watoto wao bado hawajajulikana walipo. Naibu rais wa nchi hiyo alitangaza siku ya jana kuwa watoto 70 bado hawajatambuliwa kufuatia tukio hilo katika shule ya msingi iliyopo katikati mwa mji wa Nairobi. Twende Marekani. Marekani tunaambia kwamba hukumu ya Trump imecheleweshwa hadi baada ya uchaguzi. Jaji katika mahakama ya New York amekubali kuchelewesha hukumu katika kesi ya utoaji hongo inayomkabili rais wa zamani Donald Trump hadi baada ya uchaguzi wa mwezi Novemba. Jaji katika mahakama ya New York amekubali kucheleweshwa hukumu katika kesi ya utoaji hongo inayomkabili rais wa zamani Donald Trump hadi baada ya uchaguzi wa mwezi Novemba. Jaji Giuliani ametangaza uamuzi wake hapo siku ya jana akisema kuwa anataka kuepusha minong'ono kwamba hukumu hiyo inalenga kubadili mwelekeo wa kampeni za uchaguzi. Hukumu hiyo ilikuwa imepangwa kutolewa Septemba 18, takriban wiki 7 kabla ya siku ya uchaguzi, na sasa inatangazwa Novemba 26. Mnamo mwezi Mei, jopo la wazee katika baraza la mahakama lilimpata Trump na hatia katika makosa 34 ya jinai yanayohusiana na mpango wa kumlipa pesa mcheza filamu wa ngono Stormy Daniels ili kumnyamazisha asitangaze mahusiano ambayo yangetibua kampeni za Trump ya urais ya mwaka 2016, na kucheleweshwa kwa hukumu hiyo ili afueni kwa Trump anayewania urais kwa tiketi ya Republican. Na kule nchini Israeli tunaambiwa kwamba Wapalestina 13 wameuawa kwa mashambulizi ya Israeli. Wapalestina wasiopungua 13 wameuawa na wengine 15 wamejeruhiwa leo hii katika mashambulizi ambayo yanafanywa na ndege za Israeli yaliyolenga shule moja iliyokuwa imehifadhi wakimbizi katika ukanda wa Gaza. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Kipalestina la WAFA. Watu 8 wameuawa kwenye mahema ya wakimbizi katika shule ambayo inapatikana katika kitongoji cha Jalaiba kaskazini mwa Gaza. Wengine 5 wameuawa pale Israeli ilipolenga jumba moja pamoja na makazi ya ndani ya kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Jeshi la Israeli limesema kwamba shambulio dhidi ya shule hiyo lilikuwa na lengo la kuisambaratisha mradi wa kundi la Hamasi. Hadi hivi sasa jumla ya Wapalestina 40,800 wameuawa na vikosi vya Israeli tangu ilipoanzisha mashambulizi katika ukanda wa Gaza kujibu hujuma iliyofanywa na Hamas ya Oktoba 7 mwaka jana, ambapo watu 1200 wameuawa ndani ya Israeli.